Wanapotolea mfano wa fileo kiroho, wanatolea mfano wa urafiki kati ya Daudi na Yonathani. Unajua alikuwa ni marafiki wa kufa na kuzikana wale. Mpaka ilifika saa Yonathani ni mtoto wa Sauli, lakini ilifika saa kwa sababu Yonathani anampenda Daudi, ni rafiki yake, alikuwa anacheza pande zote ngapi? Akirudi nyumbani kwa mfalme Sauli, anasikiliza siri zote Sauli anazopanga kuhusu kumuua Daudi, halafu anavunga kama ni mtoto wa pale, anamwambia sawa baba, lazima Daudi tumwangamize. Alafu baadaye wakimaliza maongezi, anatafuta nafasi, anaenda kwa Daudi, anamwambia Daudi, una habari? Baba anapanga kukuua, na mpango alionao anataka ukienda kwenye bonde fulani atateremka akuue. Sasa sikiliza, mimi nitakuokoa, ila lazima niwe upande wa baba, maana hawezi kuona nimemsaliti. Ukiona mawe yamerushwa upande fulani, Daudi, huko usiende. Alafu akimaliza kumwambia, kanarudi kaambia, sasa baba, twende tukamuue Daudi, afai kabisa. Kumbe kameshatibua kila. Kwa hiyo ule urafiki wa Daudi na Yonathani inaonekana ndo huo urafiki wa fileo. Yaani upendo wa kirafiki, mmepatana mawazo. Yaani kuna wengine ni marafiki tangu chekechea mpaka wanakuwa, hata nyewe mnaelewa. Hiyo ni aina gani ya upendo? Upendo wa fileo.